Hilo ni shangwe la mashabiki wa Yanga hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi baada ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, na hii ni baada ya kumchabanga Al-merrikh goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Clement Mzize. Unaona vibe hapo limekuwa ni kubwa kwelikweli kwa wananchi, wanaonyesha furaha kubwa sana, wanaonyesha shangwe kubwa sana. Unasema
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
wacha,
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
hongera sana.
Asante sana.
Furaha kiasi gani?
Na furaha iliyo juu sana, maana tunaendelea kufanya kilicho bora. Tumetoka shirikisho mwaka jana, tumefanya kilicho bora, na mwaka huu tumeingia makundi kibabe. Tumempiga Al-merrikh wa Sudani ambaye alikuwa anasema ni bora kushinda sisi, tumemuonyesha kwamba sisi ni bora zaidi yao. Aziz Ki Stefani hajafunga, lakini Yanga imeshinda. Tumepiga na vinjunga tumevaa, hatujali, anayeumia na leo afe.
Na vinjunga mmevaa.
Kimoja, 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 kimoja.
Yani hii ndio Yanga. Yanga is the best my team forever.
Anaitwa Miguel Gamondi.
Unafanyaje?
Nakwambiaje, hii Yanga sasa hivi yoyote tunamtaka.
Wananchi, tupo live leo.
Tunamtaka yoyote.
Unafanyaje?
Tupo live hapa.
Yani ukiacha yoyote yoyote yule tunayemtaka. Alipoondoka Nabi walisema kwamba Yanga imekufa. Alipoondoka Mayele wakasema Yanga haina striker. Sasa hivi kaja Gamondi, mbele kuna nani? Kuna Mzize. Bado tunakiwasha. Sisi tutafunga mpaka watufungie. Na hatufungwi.
Mtaendelea kufunga.
Yani tutashinda mpaka tufungiwe. Na hatutafungwa, labda tufungwe jela.
Vipi tena?
Hiyo imeisha.
Acha bwana.
Yani hapo nimemaliza dada. Yani Yanga itabaki kuwa Yanga, itaendelea kuwa juu kila siku. Maana tuna mpango wa kufanya vizuri.
Sasa hiyo mna mpango wa kufanya vizuri kwa kile ambacho umekishuhudia kimekupa matumaini mpaka unasema hii ligi ya mabingwa kuna sehemu mtafika.
Sana sana. Yani ukiangalia hata ukiacha sisi kwa macho ya ushabiki, macho sijui ya nini, hata ukinini kimpira zaidi, Yanga iko bora sana kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Bora wapi bwana, na wengine wanaubonda.
Hakuna timu ambayo isiyo ubonda, ila kuna utofauti wa klasi ya timu. Ehe, Simba anacheza mpira wake, Azam anacheza mpira wake, lakini kuna hii Yanga ambayo inacheza mpira wake vyake vyake.
Ambacho kimeongezeka kwa Yanga ni kipi?
Yaani kilichoongezeka yani ni mifumo ya kocha tu, lakini mpira wetu ni kama mwaka jana, ila kwenye utofauti hii Yanga sasa hivi bwana inatisha, kwa sababu wanakushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kwa spidi, zinapigwa pasi, vinapigwa vyenga, unapewa kila unachokitaka. Mwisho wa siku tunataka matokeo, ndo kama hayo tumeyapata.
Nyota wako wa mchezo unampa nani?
Mimi nyota wangu wa mchezo, kwa upande wangu na Yao Yao Max.
Kwa nini?
Yao Yao na Max.
Yao yao sasa wewe mwingine Max mwingine.
Yao na Max.
Wawili.
Kwamba huku nyuma Yao Yao alichukua na kifanya yule mtu. Jamani, sio kucheza timu hii, sio kucheza hapa Tanzania.
Afanyaje? Anatakiwa acheze wapi?
Yule ni mtu na nusu. Yaani yule akicheza peke yake uwanjani kama wako watu wanne, inabidi wamchunguze vizuri yule jamaa. Yaani yule sio mchezaji, ni zaidi ya mchezaji. Maana anakaba, anashambulia, alafu kumpita kwake ngumu.
Na kwa upande wa Max,
Max Nzengeli, yule mwamba anajua kucheza mpira. Kwanza ana flow. Ana flow na jinsi mpira unavyohitaji kuchezwa, sawa? Na wakati anaenda na muda, ukitaka akupe vyenga anakupa vyenga. Ukitaka twende tukatafute goli anaenda kutafuta goli. Tuna press kweli, tuna press kweli. Turudi kwenye show game, tunarudi kwenye show game. Mwisho wa siku matokeo kama haya. Ila Yanga all in all, kila timu inacheza, yani kila mchezaji anacheza vizuri. Ukija huku sijui kuna Lomalisa, ukirudi huku sijui kuna Pacome, ukienda huku leo Pacome ameanzia benchi, alafu watu hawajali. Leo hii Skudu yuko nje pale kapona, afu watu hatujali na hatujui kama hawapo.
baada ya kuingia Skudu,
Makudubela kazi yake imeonekana kama anachokifanya. Ni waziri wa raha na katupa raha kweli kweli.
umefurahia?
Na hisi hata Gamondi mlimuona alivyokuwa anatoa mshamsha baada ya mambo ya Skudu. Makudubela Manoka yule ni mwamba, anajua mpira, ni waziri wa raha na raha anatuonyesha. Kuna kilichobakia hapo.
Hongereni.
Asante sana na tunashukuru sana jamani, waandishi wa habari. Safari hii mkija kwenye mechi za Yanga mtapata kila kilichokuwa bora
Tunashukuru.
uwanjani mpaka kwa mashabiki.
Asante.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.